Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kifo ni neno fupi lakini lina uzito mkubwa. Hakuna anayependa kulisikia masikioni mwake. Kila anayelisikia hupata hofu na kutojua nini cha kufanya. Kifo kimechukua maisha ya wengi. Hatuwezi kuzuia, lakini kilichobaki ni kuomba mwisho mwema. Nakumbuka mwaka 2014 nilimpoteza mdogo wangu mpendwa ambaye aliishi miaka 10 tu. Lakini miaka hiyo 10 ilikuwa ni yenye mateso lukuki kwake. Mama yangu hakulala, alidhoofika, alihangaika huku na kule kupata tiba juu ya mdogo wangu, lakini aliisha kupewa matumaini. Familia nzima tuliumia sana kumpoteza yeye, sababu hatukuwa na jinsi zaidi ya kushukuru tu. Unajua ni kwa nini sisi binadamu kazi yetu si kuzuia kifo, bali kilichopo ni kuombea wale waliotangulia wafike mahali salama na watuombee. Hivi karibuni kumezuka taarifa za vifo. Taarifa hizi zimenifanya nikumbuke machungu niliyopitia wakati ule, kumpoteza baba, mama, mtoto, mume, mke na kuendelea kunaumiza sana. Hakuna ambaye huweza kulivumilia hili, hasa linapomkuta. Kila mtu huwa na mawazo tofauti, na wengine kudiriki kusema kuwa ni heri ningeenda mimi na si yeye. Kifo. Binadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache mno. Japo kidunia huona ya kuwa tumeishi kitambo kidogo, lakini ukweli ni kwamba siku zetu si nyingi. Huenda na kukumbusha historia mbaya ambayo hutaki kuikumbuka tena kwenye maisha yako. Lakini huu ndio uhalisia. Kiburi, kujikweza, ubinafsi, roho mbaya, chuki, choyo, mali, fedha, utajiri, wivu, vyote hupita. Vyote hivi haviwezi kutufikisha popote pale. Nikiwa na maana ya kwamba vyote hupita na wewe kuna siku utapita. Hivyo basi, ishi kwa upendo. Yote yaache, mtangulize Mungu kwa kila kitu. Dunia si sehemu yetu. Tuko hapa kwa ajili ya mitihani ambayo siku tukifanikiwa kuishinda, basi tutaenda huko tulikoandaliwa. Wewe ni nani hata ujihisi eti dunia ni yako? Wakati ambao umezoeleka na dunia na watu wake, ndio huo wakati wa wewe kuchukuliwa. Utabaki kuwa historia. Dunia si yetu. Kifo humaliza kila kitu. Lakini tuombe mwisho mwema. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Jacqueline Victor Kuwanda. Unaweza kunipata kupitia mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram Jacqueline Victor, lakini Twitter @JacquelineVictor5. Huko utakuwa umenipata vizuri.
Asante kwa kutazama OSTV.